على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni siku nyingine katika mwendelezo wa safari ya Ramadhan, tukiwa tunajifunza kuhusiana na masala mbalimbali ambayo yanahusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na hukumu zake na maana zake. Katika kitabu chetu yaqulu almuallif, mtunzi wa kitabu chetu ameeleza masala mbalimbali ambayo yanahusiana na funga, na alhamdulillah akhadhna juz'an minha, tumechukua baadhi ya masala ambayo yamo ndani ya kitabu chetu, na leo tutaraji kuanza katika nukta inayosema aina za funga. Ndiyo sehemu ambayo tumesimama katika darsa iliyopita, na ndiyo sehemu ambayo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaifafanua pamoja na kuthibitika kuingia kwa mwezi na ni nani ambaye funga ni wajibu kwake. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaraji kuchukua nukta tatu hizi. Tukianza na nukta ya kwanza, aina za funga. Kuna funga ambazo ni wajibu kufuatiza mfululizo. Kuna funga ambazo ni wajibu unapofunga ufuatize, manake ziwe zinafungwa katika utaratibu wa mfululizo, kama funga ya Ramadhani na funga katika kafara ya kuua kwa bahati mbaya, na funga ya kafara ya dhihar, na funga ya kafara ya jimai katika mchana wa Ramadhani na nyinginezo. Na miongoni mwa funga kuna ambazo hailazimu kufuatiza mfululizo, kama kulipa funga ya Ramadhani na kufunga siku 10 kwa mtu ambaye hajapata mnyama wa kuchinja na nyinginezo. Kwa hiyo katika aina za funga, mtunzi wa kitabu chetu anatuambia kuna funga ambazo ni wajibu kufuatiza mfululizo, kisha akatoa baadhi ya mifano ya funga ambazo ni wajibu unapofunga usikate, ufunge ukianza leo mpaka inapomalizika funga ile. Mfano wa kwanza akatupa akasema kama funga ya Ramadhani. Funga ya Ramadhani sote tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala faradhahu shahran kamila, Allah ameifaradhisha mwezi mzima, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na funga hii inafungwa mfululizo tokea Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya mwisho. Hadha maalumun inda aljamii, jambo hili sote tunalifahamu. Lakini funga ya pili ambayo inahitajia ufafanuzi ni funga katika kafara ya kuua kwa bahati mbaya. Funga katika kafara ya kuua kwa bahati mbaya. Tufahamu kwamba kafara ya kuua kwa bahati mbaya katika sheria ya Uislamu ipo, na makusudio yake ni itqu raqaba. Mtu unapoua bahati mbaya, basi unatakiwa uwache huru mtumwa, na ikiwa hukupata huru mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, ndo inakuja sehemu ya pili, unatakiwa wewe ufunge miezi miwili mfululizo, na ndiyo shahid katika somo letu, funga ambayo unatakiwa ufunge miezi miwili bila ya kuacha hata siku moja, na ikiwa utakosa basi fala shay'a alayka walaysa fika it'aman ala rajih. Manake funga hii ina mambo mawili, imma uache mtumwa. Kuua kwa bahati mbaya kuna mambo mawili, imma uache mtumwa au ufunge miezi miwili mfululizo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana limuminin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, na haiwi kwa mu'mini auwe mu'mini mwenzake isipokuwa kwa bahati mbaya. Wa hadhihi sigha min siyaghi al-imtina, Allah subhanahu wa ta'ala ametumia tamko hili, uslubu huu, kwa sababu ya kuonyesha kule kutowezekana kwa jambo hili. Maanake jambo hili haliwezi kutoka kwa mu'min kwa kukusudia kumuua mwenzake makusudi, illa khata, isipokuwa likijitokeza hili mu'min kamuua mwenzake, maanake huwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo ikitokezea bahati mbaya hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman qatala mu'minan khata'a, ikitokezea mu'mini akamuua mu'mini mwenzake kwa bahati mbaya, fatahriru raqabatin mu'mina, atatakiwa atoe uhuru, aache huru mtumwa ambaye ni mu'mini. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, na vile vile atatakiwa yeye atoe dia. Dia hii itapelekwa kwa wale warithi wa yule aliyeuawa, illa an yasaddaqu, isipokuwa wale wenye haki ya kuchukua hiyo dia watakapoamua kutoa sadaka, manake makusudio yake kusamehe. Na yatasaddaqu warathatu alqatil bilafwi ani dia fa innaha tasqut, watakapo samehe na kutoa sadaka wale warithi wa yule aliyeuawa kwa kusamehe ile dia, fa innaha tasqut, dia hiyo itaporomoka. Na katika hili kuna mahimizo katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema illa an yasaddaqu, kutanguliza msamaha, lianna Allaha samaha sadaqa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hali hii ameita ni sadaqa. Wasadaqatu matlubatun fi kulli waqtin, na sadaqa inahitajika katika wakati wote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha kwamba anapenda zaidi inapotokezea jambo kama hili, basi watu kusameheana. Taubatan min Allahi wa kana Allahu aliman hakima. Ila qawlihi subhana, mpaka kauli hii ilipoanza wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a, mpaka kufikia katika kauli ya Allah faman lam yajid fasiyamu shahrain, yule ambaye hatopata kuwacha huru mtumwa, basi mtu huyo atawajibika yeye afunge miezi miwili mfululizo, taubatan min Allahi wa kana Allahu aliman hakima. Kwa hiyo atatakiwa afunge miezi miwili kwa kule kuua muumini mwenzake kwa bahati mbaya. Na jambo hili ni katika mambo ambayo yanapojitokeza kwa Muislamu, shahidi ya somo letu, muumini anapomuua muumini mwenzake kwa bahati mbaya, basi atatakiwa aache huru mtumwa. Ikiwa atakosa mtumwa wa kumwacha huru, basi atafunga hii funga ambayo imetajwa katika kitabu chetu. Wasuila Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, na aliwahi kuulizwa Sheikh Al-Uthaymin rahmatullahi alayhi kuhusiana na mtu ambaye ni mgonjwa anasumbuliwa na maradhi ya sukari, wa alayhi kafaratu siyam shahraini, akikusudia kafaratu qatl al-khata, na akiwa anawajibika katika hali hiyo, maanake amefanya kosa ambalo linamwajibisha yeye kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Wala yastati'u an yasuma limaradhihi famadha alayhi, na ikawa yeye hawezi kufunga kutokana na maradhi yake, ni kitu gani ambacho kinamlazimu mtu huyu? Faajaba Sheikh rahimahullahu ta'ala, Sheikh Al-Uthaymin rahmatullahi alayhi akajibu kwa kusema idha kana la yastati'u, ikiwa mtu huyo itakuwa hawezi yeye kufunga, la yastati'u an yasuma, ikiwa hatuweza kufunga mtu mwenye hali hii, Fala shay'a alayhi, mtu huyu hatowajibishwa na kitu chochote. Lianna kafarata alqatli, kwa sababu kafara ya kuua kwa bahati mbaya, laisa fiha illa itqu raqaba, haikuainishwa ndani ya Qur'ani isipokuwa kafara yake ni kuacha mtumwa huru au siyam shahrini mutatabiaini, au kufunga miezi miwili mfululizo, au kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa hiyo kutokana na hili, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari katika Suratu Nisa katika aya 92 anasema faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain taubatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Kwa hiyo itakapokuwa mtu hakuweza kutoa au kuacha mtumwa huru na hakuweza kufunga miezi miwili, laisa fihi it'amu, mtu huyo hatoenda katika khiari nyingine, labda akaamua alishe kama ilivyo katika ayati nyingine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili ameweka khiari mbili peke yake. Kwa hiyo fa in qaddara ala sawm sama wa illa saqata anhu, ikiwa ataweza kufunga basi atafunga, lakini asipoweza kufunga basi kafara hii itakuwa imeanguka kwake yeye na atatakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na lile ambalo alilolifanya. Na vile vile mtunzi wa kitabu chetu anatueleza baada ya kuwa ameeleza funga ambazo mtu anapowajibishwa anatakiwa azifunge kwa mfululizo, baada ya kuwa ameeleza funga ya kafara ya kuua kwa bahati mbaya, anatuambia na funga ya kafara ya dhihar. Funga ya kafara ya dhihar, nini dhihar na ni ipi funga ya kafara ya dhihar? Aldhihar, dhihari makusudio yake ni qaulu rajuli lizawjatihi, ni kauli ya mume kumwambia mkewe, anti haramun alayya ka ummi au mithla ummi, wewe ni haramu kwangu kama alivyo mama yangu au mfano wa mama yangu. Hii ni dhiharun, jambo hili ndo linahesabika kisheria kwamba ni dhihar. Walaisa talaka, na sio talaka mtu kusema maneno haya, inakuwa ni dhihar. Wa huwa munkarun min alqawli wazur, na jambo hili ni kauli mbaya na ni kauli ya uongo. Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu hivyo ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-Mujadila aya ya pili, alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wale ambao wanaowafanyia dhihar wake zao miongoni mwenu, ilhali hao wake zao sio mama zao, wakawaita wao ni kama vile walivyo mama zao ilhali sio mama zao waliowazaa. Kwa hakika wafahamu kwamba kwa kufanya kwao hivyo wanazungumza mambo ambayo ni mabaya na ya uongo. Walmudhahir, na yule mwenye kufanya dhihari, yalzamuhu kafaratu dhihar, atalazimika yeye kutoa kafara ya dhihari idha ada lima qala, pindi atakapojirudi kutokana na yale aliyoyasema, manake akaamua kufanya tauba. Wala yajuzu an yuqarriba ahlahu hatta yukaffira kafarata adhihar, na wala hatutakiwa yeye manake amuingilie mkewe baada ya kufanya jambo hilo, sheria haitomruhusu mpaka atakapotoa kafara ya dhihari. Na kafara ya dhihari Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika aya, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bih wallahu bima ta'maluna khabir faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi watilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Kwa hiyo kafara ya dhihar ni itqu raqaba, kwa mujibu wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuacha mtumwa huru.
Fa in lam yajidha, mtu ikiwa hakupata mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, atatakiwa kufunga funga ya miezi miwili mfululizo yenye kufuatana. Na hii ndiyo shahidi katika maneno ya mtunzi wa kitabu chetu, ni miongoni mwa funga zinazofuatana. Kwa hiyo mtu anapokosa mtumwa ilhali amefanya dhihari, basi atatakiwa kufunga miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati' limaradhin au kibar fa it'amu 60 miskina, ikiwa hatoweza kutokana na maradhi au utu uzima, basi atalisha maskini 60. Kwa hiyo dhihar munkarun min alqawli wa zur, ni kauli mbaya na ni ya uongo. Walwajibu ala man waqa fihi an yatuba ila Allahi subhanahu wa ta'ala, ni wajibu analazimika yule ambaye ameingia katika shimo hili la dhihari, basi yatubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yukaffira an dhiharihi idha arada alaudata ila wati ahlihi, na atoe kafara ya dhihari pindi anapotaka kumrejea tena, manake kumwingilia mkewe, kwa sababu atakapofanya jambo hilo hataruhusiwa mpaka atakapotoa kafara ya dhihari. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mambo matatu katika dhihari tofauti na kafara ya kuua kwa bahati mbaya. Miongoni mwa mambo matatu hayo ni siyam shahraini mutatabi'ain, ni kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa miongoni mwa funga ambazo ni wajibu kuzifunga kwa kufuatiza, manake mfululizo, ni saumu ya dhihari au funga ya kafara ya dhihari. Na anaendelea mtunzi wa kitabu chetu kwa kueleza funga ambazo ni wajibu kufuatiza kwa mfululizo kwa kusema, na funga ya kafara ya jimai katika mchana wa Ramadhani, funga ya kafara ya jimai katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa aljimau fi nahari Ramadhani, jimai kumwingilia mke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo hili linamwajibisha yule mwenye kulifanya kafara. Na yarwi Abu Huraira radhiyallahu anhu, ameipokea Abu Huraira anatusimulia kwamba anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, yule mtu akasema, halaktu ay faaltu ma huwa sababun lihalaki, nimeangamia ya Rasulallah, nimefanya jambo ambalo ni sababu ya mimi kuangamia, ndo makusudio ya kauli yake. Fasalahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ma sha'nuk, maanake umefanya nini wewe? Fa akhbara annahu jamaa imra'atahu fi nahari Ramadhan, yule mtu akampa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye amemwingilia mkewe katika mchana wa Ramadhani. Fasalahu sallallahu alayhi wasallam an istita'atihi an yu'tiqa raqaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule mtu ikiwa anaweza yeye kuacha mtumwa huru. Wa yuradu biha alabdu almamluku au alama, na makusudio ya kuacha mtumwa huru anakusudiwa ni yule mtumwa ambaye anamilikiwa. Faqala, akasema yule aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, la astatia, siwezi ya Rasulallah kuacha mtumwa huru. Fasalahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza kwa mara nyingine, an istitaatihi an yasuma shahraini mutatabiaini, ikiwa ana uwezo wa yeye kufunga miezi miwili mfululizo. La yafsil baina shahraini biayami fitrin lighairi udhr, makusudio ya miezi miwili mfululizo kwamba hatakiwi kuacha ndani ya miezi miwili hiyo siku yoyote, maana yake akala pasi na udhuru wa kisheria. Faqala, vile vile alipoulizwa hivi akasema, la astatia, siwezi ya Rasulallah kufunga miezi miwili mfululizo. Fasalahu sallallahu alayhi wasallam an istitaatihi an yut'ima 60 miskina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza tena ikiwa anaweza yeye kulisha maskini 60. Faqala, akasema la ya Rasulallah, siwezi ya Rasulallah kulisha maskini 60, sina uwezo huo. Faawdaha الرجل أنه فقير وعاجز عن أداء أي من أنواع الكفارات الثلاثة. Huyu mtu akaweka wazi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ni fakiri na hana uwezo wa kutekeleza kafara zote tatu, khiari zote tatu alizotajiwa na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Faqala sallallahu alayhi wasallam lah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yeye, ijlis, kaa hapo. Wa innama amarahu biljulus liintidhari alwahyi fi haqqihi, Mtume alimwamrisha akae kwa sababu ya kusubiri hukumu katika jambo lake. Waqila, na wapo ambao wamesema arafa annahu sayuta bishaiin yuinuhu, alifahamu Mtume kwamba kuna kitu ambacho kitaletwa katika wakati ule kinaweza kikamsaidia yeye akapata kumsaidia. Fantadhara arrajul, yule mtu akakaa pale pembeni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta utiya an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam biaraqin fihi tamrun, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaletewa chombo ambacho ndani yake kuna tende. Na baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuletewa chombo hiki ambacho kina tende, faqala sallallahu alayhi wasallam lahu, Mtume akamwambia mtu huyu, khudh hadha, chukua hiki chombo cha tende, fatasaddaq bihi, ndani yake kulikuwa kuna tende, akamwambia nenda ukatoe sadaqa. Makusudio ala alfuqarai walmuhtajin, akatoe sadaqa kwa mafukara na wale wenye kuhitaji. Faqala arrajul, yule mtu akasema, a'la afqara minna, hivi kuna fakiri, manake nikatoe sadaka kwa watu ambao ni mafakiri zaidi yetu sisi. Makusudio yake ay atasaddaqu bihi ala shakhsin afqara minna, hivi Mtume anakusudia nikatoe sadaka kwa mtu ambaye ni fakiri zaidi yetu sisi. Manake kaannahu qala, kama kwamba anakusudia katika maelezo yake, laisa hunaka fil madinati man huwa afqaru min ahli baiti fa ana aula bihadhihi sadaqati min ghairi. Anakusudia ya Rasulullah, katika mji huu wote hakuna yoyote ambaye ni fakiri zaidi kuliko nyumbani kwangu, kwa hiyo mimi nina haki zaidi ya kuchukua sadaka hii. Wadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta dhaharat nawajidhuhu wa hiya akhiru al-asnan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alicheka sana mpaka yakadhihiri katika tukio hili meno yake yote, mpaka magego yakadhihiri, maana meno yake yote kwa ujumla 32 yalidhihiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Limadha? Taajuban min hali, kutokana na kustaajabu na hali ya bwana huyu. Haithu innaha jaahu khaifan, Mtume akiangalia hali yake yule bwana wakati anakuja, amekuja anahofia nafsi yake, raghiban fi fidaiha, anataka iache huru nafsi yake, anakuja kumwambia Mtume, halaktu ya Rasulullah, nimeangamia ya Nabii Allah. Falamma wajada rukhsa, pindi alipopata ruhusa, tamia an yakula ma u'tiyahu min alkafara, bado amepewa yeye, lakini pia alipata tamaa ya kula kile alichopewa katika kafara. Na hapo wanaosema kwamba Mtume alicheka min husni bayani almutakallim wa talatufihi, kutokana na vile alivyokuwa akitoa maelezo yule bwana. Maelezo alikuwa anatoa kwa kutumia akili na alikuwa anaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya upole katika mazungumzo yake, na anafanya tawassul, maana yake anazungumza njia mbalimbali ambazo zitakazomtoa yeye katika lile kosa ambalo analo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumweleza kwamba katika mji huu hakuna fakiri yoyote isipokuwa sisi, faqala lahu, Mtume sallam akamwambia, atimhu iyalak, nenda ukalishe familia yako, nenda ukalishe familia yako. Kwa hiyo kafara ya yule mtu ambaye atakayemwingilia mkewe katika mchana wa Ramadhani, basi atatakiwa afanye mambo haya ambayo yametajwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoelezwa huyu bwana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza aliambiwa, je, unaweza kuacha mtumwa huru? Maana yake hii ni kafara ya kwanza. Mtu ikiwa hawezi, basi anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo, ambayo ni shahidi katika kitabu chetu. Lakini ikiwa hawezi, atatakiwa yeye kulisha maskini 60. Na hivi ndivyo ilivyothibiti katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo hii ndiyo kafara ya kumwingilia mke katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile muallifu wa kitabu chetu, mtunzi wa kitabu chetu, baada ya kueleza kwamba katika funga ambazo ni wajibu kufululiza mfululizo, baada ya kuwa ameeleza funga ya kafara ya jimai katika mchana wa Ramadhani na nyinginezo, Kisha anatueleza kwa kutuambia, na miongoni mwa funga kuna funga ambazo hailazimu kufuatiza mfululizo, kama kulipa funga ya Ramadhani. Mtu anapoacha baadhi ya masiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani atawajibika yeye kulipa, lakini sio mfululizo. Na vile vile na funga siku ya 10 kwa mtu ambaye hajapata mnyama wa kuchinja na nyinginezo. Kwa hiyo kuna funga ya kulipa mtu anapoacha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga hii haimuwajibishi mtu kufunga kwa mfululizo. Kwa hiyo in kana tarku siyami li'udhrin, ikiwa mtu ataacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa dharura, kamaradhin, kama vile ugonjwa, mtu amepatwa na maradhi katika mchana wa Ramadhani, maradhi yale yakampelekea kufungua, au safarin, au mtu akawa amesafiri, maana yake akapata ruhusa ya yeye kufanyaje, kufungua, au alhaidhi binisbati lilmar'a, au mtu akaingia katika hali yake mwanamke ya hedhi katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, wajaba alayhi qada'uhu baada Ramadhan, atatakiwa yeye baada ya kuwa amefungua kuja kulipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fayaqdhi adada alayami allati aftaraha, atatakiwa yeye kulipa zile siku ambazo yeye amefungua. Liqauli llahi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliposema waman kana maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, na yule ambaye atakayekuwa ni mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani au akawa katika hali ya safari, basi atatakiwa kuja kulipa masiku ya mbeleni. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, na bibi Aisha radhiyallahu anha amesema, kana yusibuna dhalika, ilikuwa hali hii ikitupata, akikusudia hali ya hedhi, fanu'maru biqada'i sawm, huwa tunaamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kulipa funga, wanu'maru biqada'i wala nu'maru biqada'i sala, na wala hatuamrishi sisi kulipa sala. Rawahu al-Bukhari Muslim. Wayamtaddu waqtu alqada'i ila dukhuli Ramadhan at-tali, na unarefuka muda wa kulipa mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka kuingia katika Ramadhani inayofuata. Maana yake unapoacha katika Ramadhani hii mathalan kufunga baadhi ya masiku, muda wa kulipa ni baada ya Ramadhani mpaka kabla ya kufika kwa Ramadhani nyingine. Kwa hiyo fala an taqdiyahu fi kulli hadhihi almudda, una haki wewe kuilipa Ramadhani katika muda wote huu ambao umebakia, mutatabi'an au mufarraqa, ima ufunge kwa mfululizo au ufunge kwa kufunga baadhi ya masiku kisha ukafunga baadhi ya masiku, maanake ukafungua ukafunga katika hali hiyo. Wala yajuzu lahu ta'khiru alqada'i ba'da Ramadhan at-tali illa li'udhrin, na wala haitofaa kuchelewesha kule kulipa funga ya Ramadhani mpaka ikaingia Ramadhani nyingine isipokuwa kwa udhuru wa kisheria. Na vile vile mtunzi wa kitabu chetu anatuambia ikiwa katika funga ambazo mtu anatakiwa kuzifunga bila kuziambatanisha kufunga mfululizo ni mtu ambaye hajapata mnyama wa kuchinja, mtu ambaye hajapata mnyama wa kuchinja katika kile kipindi cha ibada ya haji. Siyamun man lam yajid alhadiya, funga yule ambaye hakupata kile cha kuchinja katika kipindi kile. Min hini yahillu min umratihi, baada ya kuwa amemaliza ile umra yake, yabdau bisiyam, ataanza kufunga. Walau fi Dhilqaada, hata katika mwezi wa Dhulqaada, walau fi Shawwal, hata katika kipindi cha Shawwal, yasumu thalathata ayami, atatakiwa yeye kufunga siku tatu. Amma sab'a fal afdalu an yuajjilaha idha rajaa ila biladihi, ama siku saba katika zile siku 10 atakazotakiwa kufunga, ni bora zaidi kuja kuzichelewesha kufunga atakaporejea nyumbani. Fa in sadamaha fi Makka, ikiwa atagongana na siku hizo katika mwezi wa, yani ikiwa bado yuko Makka, fala ba'sa, hakuna tatizo kufanya hivyo. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Suratul Baqara katika aya 196, fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Manake atawajibika kufunga siku tatu katika haji, wa sab'atin idha raja'tum, na siku saba atazikamilisha akiwa nyumbani, na hapo itakuwa idadi ya siku 10 imekamilika. Kwa hiyo al-afdal an yasuma thalatha qabla Arafa, bora zaidi afunge siku tatu kabla ya Arafa, hata yakuna fi yaumi Arafa muftiran. Hadha huwa al-afdal, jambo hili ndio ambalo limependekezwa zaidi. Fa in lam yatayassar, ikiwa hatoweza kufanya hivyo, bi an yarjua an yashtaria thumma ajaza sama ayyam at-tashriq, ikiwa Ana matarajio kwamba anaweza akanunua mnyama wa kufunga kisha akaja akakosa akashindwa, basi sama ayyama tashriq rukhsatan khassa liman ajaza anil hadi. Hii ni rukhsa maalumu kwa yule ambaye atakayekuwa amekosa kuchinja mnyama ilhali alikuwa na matarajio kwamba atamnunua, atafunga katika zile siku za tashriq. Yasumu ayyama tashriqi faqat duna ghairihi minan nasi, huyu pekee ndo atakuwa amepata umaalumu na ruhusa ya kufunga katika siku za tashriqi basi na watu wengine. Liannaha ayamu aklin wa shurbin, kwa sababu hizi ni siku maalum kwa ajili ya kula na kunywa, wa ayamu dhikrin wa ayam nahrin, na ni siku za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ni siku za kuchinja. Fala yajuzu saumuha li ahadin minan nasi, haifai katika masiku haya kufunga mtu yoyote, illa liman ajaza anil hadi, isipokuwa yule mtu ambaye atakayeshindwa kuchinja, walam yatayassar lahu as-sawmu qabla Arafa, na ikiwa hakuweza kufunga kabla ya Arafa. Kwa hiyo masala yako katika sura hii. Kwa hiyo hizi ni funga ambazo muallifu ameeleza kwamba ni funga ambazo hazina wajibu wa kuzifunga katika hali ya mfululizo. Na vile vile ametueleza muallifu akiendelea namba 7, funga za kujitolea. Muallifu hivi sasa anaeleza funga za sunna, funga za kujitolea ni funga ambazo mtu hawajibiki kuzifunga katika hali ya kufululiza. Na asiyamu nawafil, makusudio ya funga za kujitolea ni asiyamu almustahabu, ni zile funga ambazo zimewekewa sheria katika dini yetu kwamba inapendeza mmoja wetu kufunga funga hizo. Minhu ma huwa usbu'i, kuna funga za kujitolea ambazo ni za kila wiki, kayaumi lithnaini wal khamis, kama vile kufunga siku ya Jumatatu pamoja na siku ya Alhamis. Wa minhu ma huwa shahriyun, na kuna funga za kujitolea za kila mwezi, kasiyami thalathati ayamin min kulli shahri, kama kufunga masiku matatu kila mwezi. Wa minhu ma huwa sanawiyu, na kuna funga ambazo mtu anazifunga katika kila mwaka, imma ayamun muayyana, imma siku maalumu ndani ya mwaka, kayaumi Ashura, kama ilivyo siku ya Ashura, wa yaumi Arafa, na siku ya Arafa, wa imma fatarat, au anazifunga katika baadhi tu ya vipindi, kasiyami siti ayamin min Shawwal, kama kufunga siku sita za Shawwal, wa siyami ma tayassara min shahri Muharram, na kufunga siku ambazo mtu ana uwezo nazo katika mwezi wa Muharram na Shaaban. Wa ala kullin yumkinu lilmuslim an yatatawwa bisiyami ay yawmin min ayami sana, na hivyo hivyo Muislamu anaweza kujitolea kufunga siku yoyote katika siku za mwaka, illa ma warada nahyu anhu, isipokuwa kutofunga katika zile siku ambazo yamepokelewa makatazo kufunga katika siku hizo, mfano kayauma al-aidaini wa ayami tashriq, kama vile kufunga siku ya Idi mbili na ayamu tashriq, zile siku tatu baada ya Idi. Liman lam yajid alhadiya, kwa yule ambaye hakupata cha kuchinja. Wa ahabbu siyam ila Allah, na somo ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah, siyamu yaumin wa iftar yaum, ni kufunga siku moja na kufungua siku moja kwa yule atakayeweza kufanya hivyo. Na tukifafanua funga za usbui, funga za wiki, huwa istihbabu siyami lithnaini wal khamis, ni kule kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Hizi ndio funga za wiki. Kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yataharra siyama lithnaini wal khamis, alikuwa akijitahidi kufunga siku ya Jumatatu pamoja na siku ya Alhamis. Rawahu an-Nasa'i wa ghayruhu wa sahahu al-Albani fi sahih al-Jami' as-Saghir. Wasuila sallallahu alayhi wasallam, na aliulizwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi an siyami yauma al-ithnaini wa yauma al-khamisi, kuhusiana na siku ya funga ya siku ya Jumatatu pamoja na siku ya Alhamis. Qala, Mtume sallam akasema, dhanika yaumani tu'radu fihima al-a'malu ala rabbil alamin, hizi ni siku mbili ambazo hudhihirishwa matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yu'rada amali, napenda matendo yangu yadhihirishwe kwa Allah. Wa ana saimun, ilhali mimi siku hii nimejikaribisha kwa Allah kwa kufunga. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah. Kwa hiyo aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na funga ya siku mbili hizi, akatoa majibu haya.
kuonyesha kwamba ni sunna sisi kufunga katika siku mbili hizi. Wasuila, na Mtume sallam vile vile aliulizwa an saumi lithnaini, kuhusiana na funga ya Jumatatu kwa umaalumu wake. Faqala, Mtume akasema fihi wulidtu wa fihi unzila alayya, akasema ni siku ambayo nimezaliwa na ndiyo siku ambayo nimeteremshiwa wahi siku hiyo. Rawahu Muslim. Kwa hiyo hizi ni funga za wiki. Ama shahri, funga za mwezi, huwa istihbabu siyami thalathati ayamin min kulli shahri, ni kufunga siku tatu katika kila mwezi. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema Abu Huraira, awsani khalili bithalathin, amenihusia mimi kipenzi changu ambaye ni Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi mambo matatu, la adauhunna hatta amuta, amenihusia nisiache mambo matatu hayo mpaka nitakapofariki, manake mpaka nitakapokufa. Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi amenihusia kwamba nisiache mambo matatu hayo. Jambo la kwanza, saumi thalathati ayamin min kulli shahrin, ni kufunga siku tatu katika kila mwezi, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amenihusia nisiache jambo hilo. Wa aidan Mtume sallallahu alayhi wasallam amenihusia vile vile salati dhuha wa yawmin ala wa naumin ala witri, kusali salatu dhuha pamoja na kulala na witri vile vile. Kwa miongoni mwa mambo ambayo amehusiwa Abu Huraira radhiyallahu anhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alazimiane nayo ni kufunga funga ya siku tatu katika kila mwezi. Na funga hii ni ambayo yafahamika inapatikana ndani ya mwezi, kila mwezi manake wa Hijri, katika yale masiku ya katikati ambayo yanafahamika kwa jina la ayyama albidh, masiku meupe. Abi Dharr radhiyallahu anhu amesema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sumta shay'an min ash-shahri, utakapokuwa unafunga sehemu katika mwezi, fasum thalatha asharata wa arba'a ashara wa khamsa ashara, funga mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15, kuonyesha ni yale masiku ya katikati, masiku ya ambayo yanafahamika kwa jina la masiku meupe. Kwa hiyo haya ndiyo masiku matatu ambayo yanakusudiwa kuyafunga katika kila mwezi. Wa aidan wasanawiyu, na kuna funga ambazo ni za mwaka, minhu ma huwa yawmun muayyan wa minhu ma huwa fatratun yusannu sawmu fiha, kuna siku maalumu za kufunga katika mwaka na kuna vipindi ambavyo ni sunna vile vile kuvifunga, kuna vipindi tu kadhaa. Fa min al-ayami al-muayyana, tukiangalia masiku maalum ni kama vile siku ya Ashura, wa huwa al-yawm al-ashir min shahri Muharram, ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Ameipokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wasuila an siyami yaumi Ashura, aliulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Ashura. Faqala, akasema, ma alimtu anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, katika maisha sifahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam sama yauma, alifunga siku yoyote, yatlubu fadlahu ala alayami, akitafuta fadhla juu ya masiku, illa hadha alyawma, isipokuwa siku hii alikuwa akiifunga kisha akitarajia fadhla kubwa. Wala shahran illa hadha shahra, yani Ramadhan, na wala sikumuona Mtume akifunga kwa kutarajia malipo zaidi katika mwezi isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo katika funga ambazo Mtume sallam alikuwa akitafuta ujira wake zaidi ni siku ya Ashura. Wa yusannu an yasuma ma'ahu yawman qablahu, na ni sunna mtu unapotaka kufunga siku hii ya Ashura ufunge siku kabla, au yawman ba'dahu, au ufunge siku baada, limukhalafati alyahud, kwa kuenda kinyume na Mayahudi, manake kupingana na Mayahudi katika sunna hii ya kufunga. Na vile vile katika siku ambazo ni sunna kuzifunga katika mwaka ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, wa huwa al-yawmu tasi' min Dhulhijja, ni ile siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Wastihbabuhu khasun biman lam yakun waqifan bi'Arafa, Na mapendekezo ya kufunga katika siku hii ni maalumu kwa yule ambaye hatakuwa katika viwanja vya Arafa, kama alivyosema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi fi fadli thalathi almadhiya kulliha thalathun min kulli shahrin wa ramadhanu ila ramadhan fahadha siyamu ddahri kullihi siyami yaumi arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu wa siyamu yaumi ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu. Mtume sallam wasema katika hadithi hii thalathun min kulli shahrin, akielezea funga ya kufunga siku tatu katika kila mwezi na Ramadhani mpaka ifuate Ramadhani nyingine, na vile vile kufunga zile siku za baada ya Ramadhani siku sita za Shawwali na kufunga siku ya Arafa. Anasema funga hizi ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah nisamehe dhambi za mwaka uliotangulia, akimaanisha siku ya yaum Arafa, kwamba Mtume sallam kwa kufunga siku hii ya Arafa ataraji malipo, kusamehewa madhambi ya mwaka mzima uliotangulia na mwaka sana allati qablahu wa sana allati ba'dahu, na mwaka unaofuata wote. Maanake kwa kufunga siku hii ni sababu ya wewe kusamehewa dhambi za mwaka mzima uliotangulia na dhambi za mwaka mzima ambao ujao. Na Mtume sallam amemaliza katika hadithi kuonyesha umuhimu wa kufunga siku ya Ashura. Vile vile akasema nataraji kwa Allah kunisamehe dhambi za mwaka uliotangulia. Ama alfatarat allati yusannu as-sawmu fiha, ama vipindi maalumu ambavyo ni sunna kufunga katika vipindi hivyo. Shahru Shawwal ni kufunga mwezi wa Shawwal. Yusannu siyamu sittati ayamin minhu, ni sunna kufunga siku sita za Shawwal, liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam waliposema man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatisha na siku sita za Shawwal, kana kasiyami dahri, mtu huyo atakuwa ni kama vile amefunga mwaka mzima. Rawahu Muslimun, amepokea alimamu Muslim na hadithi hii. Na somo nyingine ni shahru Muharram, ni kufunga siku ya Muharram, shahrun Muharram, kufunga ule mwezi wa Muharram, kwa sababu ni sunna kufunga kile ambacho utakachokiweza, maanake siku utakayoziweza katika mwezi wa Muharram, kwa sababu Mtume sallam amesema afdalu siyami baada Ramadhani, funga bora baada ya Ramadhani ni shahrullahi almuharram, ni funga ya mwezi wa Muharram. Wa afdalu salati baada alfaridha salatu llail, na sala bora baada ya sala ya faradhi ni sala za usiku. Rawahu Muslimu aidha, ameipokea alimamu Muslim hadithi hii. Na katika funga ambazo ni za muda maalumu ambazo ni sunna kufunga ni shahru Shaaban, ni katika mwezi wa Shaaban. Imethibiti kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bibi Aisha amesema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula, anafunga mpaka tunasema la yuftiru, hafungui tena. Wa yuftiru hatta naqula la yasum, na anafungua mpaka tunasema hafungi tena. Fama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin, sikupatapo kumwona Mtume sallam akikamilisha kufunga mwezi mzima illa Ramadhana, isipokuwa Ramadhani. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Shaaban, na sikumuona akikithirisha zaidi kufunga katika mwezi wowote ukiacha Ramadhani isipokuwa mwezi wa Shaaban. Kana yasumu Shaabana kullahu, kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani karibu wote, ilikuwa akifunga isipokuwa siku chache ndo anafungua. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo ala almuslimi arraghib fil khair, muislamu ambaye anataka khairi juu yake alazimiane na somo hizi za tatawwu lillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallam anasema man sama yawman fi sabilillah, achana na kufunga masiku yote. Mtume anasema yule atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, baada Allah wajhahu min jahannama 70 aman, Mtume sallam atauweka mbali uso wake kutokana na moto wa Jahannam masafa au mbali wa miaka 70. Rawahu an-Nasai. Na katika mambo ambayo ameyataja mtunzi wa kitabu chetu ni kumekuja makatazo ya kufunga siku ya Ijumaa pekee na kufunga siku ya Jumamosi katika siku zisizo za faradhi, Na kufunga mwaka mzima na kuunganisha funga bila ya kufuturu, na ni haramu kufunga siku mbili za sikukuu na siku za tashriq. Kwa hiyo tunakuta hivi sasa kama muallifu ameanza kutaja saumu ambazo au masiku ambayo tumekataza sisi ndani yake kufunga, na ameanza na siku ya Ijumaa kuifunga pekee haifai katika sheria, na hili thabata fi sahihaini, limethibiti katika kitabu cha Imamu al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu. Kuna hadithi ya Abi Huraira qala, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema la yasumanna ahadukum yawma aljumua, asifunge mmoja wenu siku ya Ijumaa, illa yawman qablahu au ba'dahu, isipokuwa aanze kufunga siku kabla ya siku ya Ijumaa au aje afunge na siku baada ya siku ya Ijumaa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hii al-Imam al-Bukhari na Muslim. Warawa Muslim fi sahihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema la takhtassu lailata aljum'ati biqiyamin min baini layali, msifanye maalumu siku ya Ijumaa, manake mkawa ndo siku yenu ya kusimama usiku, mkawa mmeijalia ni maalumu kuliko siku nyinginezo. Wala takhusu yauma aljum'ati bisiyamin min baini alayam, na wala msihusishe siku ya Ijumaa kwa kufunga peke yake mkaacha siku nyingine. Illa an yakuna fi saumin yasumu ahadukum, isipokuwa itakapokuwa ni mazoea ya mtu kufunga katika siku hiyo, maanake ikawa pengine imemwangukia katika siku anayofunga saumu ya Daud, au ikawa ni katika yale masiku meupe, au ikawa ni ada yake kufunga baadhi ya masiku katika wiki, katika hali hiyo. Lakini peke yake kuihasisha kwamba mimi nataka nifunge tu siku ya Ijumaa, jambo hili katika sheria halifai, na kuna hadithi nyingi ambazo zinaonyesha kukataza jambo hili la siku ya Ijumaa. Bali Mtume sallam vile vile aliwahi kumwamrisha alipomkuta Juwairia binti al-Harith radhiyallahu anha, alipoingia kwake akamuuliza, turidina an tasumi ghadan yawm al-jum'a, je, unataka kufunga siku ya kesho Ijumaa? Wa hiya saima. Faqala asumti amsin, alimkuta amefunga siku ya Ijumaa, akamwambia umefunga siku ya jana? Akasema hapana. Akamwambia faaftiri, fungua katika siku hii ya Ijumaa. Kwa hiyo kuna makatazo ya kufunga siku ya Ijumaa peke yake. Kwa hiyo inachukizwa mtu kuifanya Ijumaa maalumu kwa ajili ya funga. Wa aidhan, katika funga ambazo zimeelezwa ni funga ya siku ya Jumamosi. Muallif rahimahullahu taala ameeleza hukumu ya kufunga siku ya Jumamosi peke yake, na kufunga Jumamosi peke yake yukrahu ifradu yaumi sabti bisiyam, kuna kuchukizwa, maanake kufunga ile siku ya Jumamosi peke yake kuna karaha ya kufanya hivyo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo imepokelewa na Tirmidhi wa Abu Daud, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tasumu yauma sabti, msifunge siku ya Jumamosi, msifunge siku ya Jumamosi peke yake. Mtume sallam akasema fima aftaradha Allahu alaikum, manake isipokuwa katika zile siku, illa fima aftaradha Allahu alaikum, isipokuwa katika zile siku ambazo ni kipindi cha funga ya faradhi kutana na siku ya Jumamosi, basi hakuna tatizo. Hata kama mmoja wenu lam yajid ahadukum illa lihaa inaba, hakupata isipokuwa ganda la zabibu au uda shajara au kijiti cha mti, falyamdhahu, basi akitafune, kuonyesha kwamba hakufunga. Ikiwa itakuwa ni siku ya Jumamosi peke yake, kuonyesha kwamba haitakiwi mtu kuihusisha Jumamosi peke yake kwa funga, isipokuwa itakapokuwa imekutana na siku ya funga. Kwa hiyo hizi ni katika funga ambazo zimeelezwa na muallifu rahimahullahu taala. Na vile vile katika funga ambazo zimeelezwa na muallifu ni kufunga siku zote katika mwaka. Imesema na kufunga mwaka mzima na kuunganisha funga bila ya kufuturu. Jambo hili vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la sama wala aftara, la sama man sama al-abad, manake mtu ambaye atakayekuwa amefunga siku zote yeye akawa hafungue.
na akaamua afunge ndani ya dahari mwaka mzima. Mtume sallam amekataza jambo hili katika hadithi, amekataza jambo hili katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fa annabii sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba la yanbaghi lahu an yasuma al-abad, haifai kwa mtu kufunga ndani ya mwaka mzima. Afdalu dhalika, kufanya bora zaidi mtu ukiwa unataka kufunga mwaka mzima ni kufunga siku moja na kufungua siku moja. Wa huwa al-afdal wa huwa saumu Daud nabiyullah, na hii ndiyo funga ya Nabiyullah Daud, alikuwa akifunga siku moja na akifungua siku moja. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema wa in sama al-ithnain wal khamis kafa, mtu akifunga siku ya Jumatatu ikiwa hana uwezo wa kufunga siku ya siku moja na kufungua siku moja, basi akifunga Jumatatu na Alhamis inatosha. Au sama thalathata ayami min kulli shahri, au akafunga siku tatu katika kila mwezi, jambo hilo ni zuri. Na ikiwa hakufunga basi pia la haraja alayhi, hakuna tatizo, isipokuwa katika zile funga za faradhi peke yake. Hizi ni wajibu mtu kufunga. Na vile vile katika saumu ambazo zimekatazwa ni kufunga siku mbili za zaidi. Kwa hiyo siyami yauma al-eidaini muharram, kufunga siku mbili zaidi ni jambo ambalo ni haramu kisheria. Wayadullu dhalika hadith Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, jambo hili limethibitishwa na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an saumi yaumi al-fitri wan-nahri, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza watu kufunga katika siku ya Idi ya fitri na siku ile ya kuchinja yaumu an-nahri. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Waqad ajma'a al-ulama ala anna sawmuhuma muharram, wanazuoni wamekubaliana kwamba saumahuma muharramun, saumu ya kufunga siku mbili hizo zaidi ni haramu moja kwa moja, kama vile ilivyokatazwa kufunga siku za tashrik, zile siku tatu baada ya Eid al-Adha, siku ya 11, siku ya 12 na siku ya 13 min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam. Uharamu umepatikana katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliposema ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikri llahi ta'ala, siku hizi za tashriq ni siku za kula, kunywa pamoja na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Imamu Muslimun, ameipokea hadithi hii Imamu Muslim. Kwa hiyo hizi ndio saumu ambazo zimekatazwa, ndio masiku ambayo yamekatazwa mtu kufunga katika masiku haya. Na vile vile muallifu anatuambia nukta nyingine hivi sasa anaanza nayo, kuthibitika kuingia kwa mwezi. Kuthibitika kuingia kwa mwezi. Kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kunathibitika kwa kuonekana au kukamilisha Shaabani siku 30. Ama kufanya hesabu ya kuingia kwa mwezi ni uzushi. Muallifu anatueleza maneno hayo. Na thubutu ru'yatu alhilal, kule kuthibiti kuingia kwa mwezi, kuthibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani kwa kuonekana au kukamilisha Shaabani ikiwa mwezi huu hautaonekana. Na hapa tunaonyesha kwamba Ramadhani inaingia kwa kuingia kwa mwezi. Ramadhani inaingia kwa kuingia kwa mwezi. Na vile vile ikiwa mwezi hautaonekana, maana yake watu watatakiwa kufunga au kukamilisha hesabu ya siku 30. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'bana 30, kwamba fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Maanake hapa anathibitisha kwamba mwezi unapoonekana mwanzo wake ndio kipindi cha watu kuanza kufunga, na vile vile mwezi unapoonekana mwishoni mwa Ramadhani, basi watu wanatakiwa wafungue kwa ajili ya Idi. Lakini ikiwa mwezi utafichikana na mawingu, utafichwa na mawingu, fa akmilu iddata Sha'bana 30 yauma, watu watatakiwa wakamilishe hesabu ya Shaabani, manake wasije wakafunga katika ile kipindi cha wakatanguliza Ramadhani kabla ya kumalizika Shaaban, ilhali hawakupata yakini kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia. Kwa hiyo watakamilisha Shaaban, na hivyo hivyo katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ukijificha na mawingu, basi watu watakamilisha hesabu ya siku 30. Na hii hadithi amepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Kwa hiyo mwezi unathibitika kwa kuonekana, na utakapojificha na mawingu, basi watu watatakiwa wakamilishe siku 30, siku 30. Wa aidan muallif ametueleza hapa, kuna kipengele ambacho amekieleza, ama kufanya hesabu kuingia kwa mwezi ni uzushi jambo hili. Kufanya hesabu ya kuingia kwa mwezi ni uzushi jambo hili. Haya ni maneno ya muallifu, Allah subhanahu wa ta'ala yahfadhuhu wa yarhamhu. Kwa hiyo arruyatu fi lhadithi mutaaddiya ila maf'ulin wahid fakanat basariya la ilmiya, kama anna as-sahaba masahaba ridwanullahi alayhim fahimu, wao wamefahamu annaha ru'yatun bilaini, ni kuona mwezi kwa macho. Wa huwa a'lamu billugha wa maqasidi sharia min ghairihim, na wao walikuwa wajuzi zaidi wa lugha na wanayafahamu zaidi yale makusudio yaliyolengwa na sheria kuliko watu wengine. Na jambo hili vile vile wamekubaliana, manake ni ijma ya ahlul ilmi, makubaliano wanazuoni. Naqala dhalika alijma, nuqila dhalika an ijma, jambo hili limepokelewa na ijma, maanake na makubaliano ya wanazuoni kwamba kufanya hisabu ya masala haya ya mwezi, jambo hili halifai, maanake ni uzushi. Watu wafunge na kufungua kwa kuona mwezi, na ndiyo maana ikaja itibari kwamba mwezi utakapokuwa umejificha haukuonekana, basi hamtakiwi nyinyi mfanye chochote, mnatakiwa mkamilishe siku ya 30 fi ithbati shahri, katika kuthibitisha ule mwezi. Wa anna hadha shar'un mustamirun ila yaum alqiyama, ilifahamu kwamba hii ni sheria ambayo inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amara almuslimina, amewaamrisha Waislamu, idha kana hunaka ghaimun, itakapokuwa kuna mawingu, lailata 30, ule usiku wa 30, an yukmilu al-idda, wakamilishe hesabu. Walam ya'mur birrujui ila ulamai alfalak, wala hakuamrisha kwamba watu warejee kwa maulama ambao wanapiga hesabu za masala ya miezi. Waqad jara al-amalu fi ahdi an-nabii, na jambo hili lilifanywa kazi kipindi cha Mtume, wa ahdi sahaba, na kipindi cha masahaba radhiyallahu anhum. Walam yarji'u ila ulamai an-nujum fi at-tawqit, na wala hakurejea kwa wanazuoni ambao wanaangalia masala ya nyota kwa kutaka wakati wa Ramadhani. Walau kana qawluhum huwa al-aslu wahdahu, na laiti ingelikuwa kauli yao ndiyo asili, au aslan akhara ma'a ru'ya, au ni asili ambayo inazingatiwa pamoja na kuonekana kwa mwezi, labuyina dhalika, ingebainishwa kwamba mkikosa basi mupitie kwa watu au wanazuoni ambao wanafahamu masala ya mwezi wawapigie mahesabu. Lakini jambo hili halikunakiliwa, manake halikufanyiwa kazi, bal nukila ma yukhalifuhu, bali katika sheria limekuja jambo ambalo linakwenda kinyume na jambo hili, dalla ala annahu la i'tibara shar'an lima siwa ru'ya, kwamba hatuzingatii kinyume na kule kuonekana kisheria. Hatuzingatii kuingia kwa mwezi wala kutoka kwa mwezi isipokuwa kwa kuonekana kwa mwezi. Ikiwa hautaonekana basi ikmalu al-idda 30 fi ithbati shahri. Kwa hiyo watu watatakiwa kukamilisha siku 30 kwa ajili ya kukamilisha mwezi tukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo haya ndiyo makusudio ya mtunzi wa kitabu chetu. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala at-tawfiq lima tuhibbu wa yarda. Naktafi bihadha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea kueleza ni nani ambaye funga ni wajibu kwake katika darsa alqadim, katika darsa ambayo itakayofuata siku ya kesho. Ashkurukum bihadha alhudhur wa bihadha naktafi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.